Oh, shemeji Tifa. Karibu sana Princess wa Jay, mtoto mrembo malaika, kama hujazaliwa vile, kama shetani Mungu pa. Ah. Yaani wewe kaka Jay unamchanganya kweli kweli, kukupenda wewe akikuonaga sikia raha. Karibu sana Latifa. Karibu. Karibu wao, Princess wa Jay huyo. Wow. Kati hapo. Ah, jamani wewe. Ngoja. Karibu sana. Wewe shombe shombe wa wapi?
Mi shombe shombe kwani?
Eh.
Kaka, mi mtaalamu.
Ah, lakini sawa kwa sababu Bagamoyo Wazaramo pia walikaa nani, Waarabu walipitia pale Bagamoyo. Kwa hiyo yeye huyu si mchawi. Wallahi tena.
Yaani napapasa macho huku na huku, lakini mbona simuoni Jay?
Yeye ametoka kidogo. Yeye ameenda kutoa hela. Basi okay, mimi nipo ndani kidogo.
Uko ndani?
Eh.
Kwenda kufanya nini?
Yaani unanipendaga ndo hapo sitoki.
Habari yako dada? Safi, shikamoo.
Nikusaidie nini?
Maji tu yananitosha.
Maji tu
Usijali, maji tu yananitosha.
Basi mpe jagi la maji, mjazie jagi maji. Anywe mpaka asikie raha, mpaka tumbo lijae. Utapasuka tumbo wewe.
Yaani hapa nimekaa na papasa macho huku na huku, lakini simuoni Jay.
Mambo yanaenda vizuri.
Yanaenda.
Ukajaza tumbo.
au nikuchanganyia kidogo na whisky kidogo kidogo tu, kidogo tu upate joto joto.
Amna, amna, situmii. Situ.
Si unajua hali ya hewa hii ya mvua mvua kidogo.
Amna, usijali.
Wewe nikuwekee jagi au maana usije ukawa mtoruvu umeuhamishia nyumbani kwako.
Yanatosha.
Anaweza ikawa sio tumbo.
Haya basi, ukiwa unahitaji kitu chochote utanishtua. Kuna chakula kidogo huku ndani.
Shemeji, sitaki ukae mpweke mpaka aje anaporudi hapa. Sasa ngoja kupelaza mambo yangu yale. Wewe au ni sauti tayari. Eh?
Sijakusahau.
Eh? Unaipiga au unaipiga ti ti ti. Baba unasemaje? Au unaipiga.
Mamangu, mamangu.
Haya mambo yetu kama kawaida, kwa sababu sisi mambo yetu tunamsha. Karibu. Karibu je. Sasa shemeji. Shemeji yuko mrefu sana sasa niko. Wewe kaka sasa jambo yetu.
Samahani kwa kuchelewa.
Sawa, hamna shida.
Twende basi.
Ratiffah, kitendo ulichofanya jana sijakipenda, ila sikutaka kukwambia usiku, usingeweza kulala vizuri. Ratiffah mwanangu, umeanza tabia gani? Saa 1 usiku unarudi nyumbani, ulikuwa wapi?
Unajua mama, ni kwa sababu tu sijakupa taarifa jana. Jana mimi nilienda kwa kina Angel, mamake anaumwa, yupo hospitali. Kwa hiyo nilikuwa namsaidia kazi ndogo ndogo, ndio imenisababisha mpaka mimi nimechelewa kurudi nyumbani mama.
Ratiffah, mimi hapa nimeshaugua mara nyingi sana, sijamuona Angel kuja kukusaidia kazi. Kazi zote za nyumbani unafanya mwenyewe. Leo hii Angel ameuguliwa na mama yake, imesababisha ushindwe kuniaga, ushindwe kunipa taarifa. Sikia kwambie, dunia sio mbaya, binadamu ndio wabaya, sawa? Hivi leo mwanangu unanisikiliza, upo katika maadili mema ambayo yananipendeza mimi pamoja na Mwenyezi Mungu.
Hamna watu ambao wanapenda, sawa? Kila unalolifanya linakuwa jema kwangu, linakuwa jema kwa majirani. Watu hawapendi. Hebu angalia mabinti wote wa mtaani walivyoharibikiwa. Umebaki mwenyewe. Wewe nawe unataka ushawishike mwanangu uharibikiwe?
Nakuahidi hakuna kitu kibaya kitatokea kati yangu na siwezi kukuchafulia mamangu. Nataka heshima yako, heshima yangu ibaki hapo hapo ilipo.
Naomba uwe mtulivu, uwe mtoto mwenye maadili, endelea hivyo hivyo kwa sababu usiku unaweza kupata mtu akakuoa mwanangu. Mchumba hawezi kwenda sehemu ambayo mtu yote amevaa kinguo hapa. Hapana. Mchumba anaangalia maadili. Ni binti gani ametulia anaweza kuishi naye. Naweza nikamueleza jambo langu akanielewa. Sawa? Kwa hiyo naomba uwe msikivu mwanangu. Nakupenda, nakujali, nakuthamini. Na haitotokea hata siku moja nione mama yako nimekuweka katika mazingira mabaya, sawa? Nakupenda sana mwanangu.
Namshukuru Mungu kwa kunitunuku kuwa na mama kama wewe.
Asante mwanangu.
Furahi basi mama, unajua sipendi ukasirike.
Nakupenda. Asante mwanangu.
Mwanangu chacha ulile. Oka ya baba mwanangu chacha ulile. Mwanangu kubona kwa yetu. Chacha ulile. Ye mama mwanangu chacha ulile.
Baba, mwanangu sikiulile, mwanangu sikiulile. Nini tatizo babangu?
Mila haivunji sheria. Sawa? Lazima nikumbuke nilikotokea mwanangu. Eh? Lazima nikumbuke mwanangu nilikotokea. Na mimi naweka kumbukumbu za maisha. Au nataka jisahau kabisa mimi nilikuwa vipi, tukoje?
Basi mimi nikajua babangu labda nimekukwaza mzazi wangu, ndio maana leo umekumbuka kwenu unaimba toka asubuhi.
Hapana mama, wewe mzazi wenu mwanangu. Nimekuweka moyoni. Nimekujaza mdomoni hapa mwanangu unapokaa Kizuanda wewe, Magati wewe, Chaudele wewe. Eh? Alafu tena mwanangu unikwaze mimi nikae nichukie tena nipate advice za kusema sema ovyo. Mimi naimba hapa naleta faraja katika maisha mwanangu.
Sasa baba, nafikiri umeshakunywa chai.
Na chai tayari.
Ila sasa mimi nilikuwa natoka kidogo. Naenda hapo kwa rafiki yangu jirani hapo. Sasa nimemwacha Ratiffah ndani anaandaa mboga. Ila na yeye amesema atatoka, atarudi baadaye kidogo. Basi haya, baadaye kidogo.
Lakini sasa huko mwanangu sasa kuletea na visoda basi au vijuisi na mimi nitengeneze mkumbo wangu kwa sawa mwanangu.
Haya baba, hamna shida.
Au mpaka msikie baba mgonjwa ndo mnanikumbuka.
Hamna baba, ukisema hivyo nitakuletea.
Oh. Haya, asante mama, nashukuru. Sasa bila kumkangamiza namna hiyo hapa upate kitu hapa.
Mimi natoka mara moja. Sasa hivi nitarudi.
Hapa hujaondoka. Sasa hivi gani utakarudi hapa wewe? Kwani leo mna nini leo ndani ya nyumba hii? Eh? Mama yako hapa sijui kuna mpango gani na wewe nayo mimi natoka. Sasa hapo unataka kunidanganya danganya manake. Unakwenda kwa nani kwanza?
Sasa huo unaoleta huo wivu.
Wewe mimi saizi nishakupiga makofi. Huo ni upendo. Lazima nikuulize unatoka toka ovyo na magari na mtoto wa kike.
Basi mimi naenda. Nikirudi tu nikupikie chakula mume wangu ule.
Uje kupika chakula tule, sio nipikie chakula, mimi mgonjwa. Wewe namna gani bwana? Sasa nachokuomba kimoja. Wewe si unaelekea zako si kwa Mbwiga Tafiki, lakini hao hapa hawaji. Ila wewe ndo saa zote miguu njoo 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 kwa marafiki.
Jamani.
Ila usisahau kuletea vipipi kali vile, maana hapa kwenye kopa na washa washa hapa eh.
Jay,
Yes.
vipi kuhusu Mshua?
Si nilishakwambia toka juzi kwa msimu ashapiga simu kwamba kesi hamna. Kwa maana mimi nipo huru, hata wewe pia uko huru. Tunaweza tukarudi tuze tuda.
Kwa mimi naweza nikarudi.
Yeah, wewe unaweza kaenda, lakini mimi kwa sasa sifikirii hilo.
Kwa nini?
Si unajua kwamba siwezi kutoka hapa pasipo kujua mazingira ya Ratiffah na yaachaje. Kwa maana wakati natoka hapo Lazima nimpange, nijue na kwenda narudi lini, atengeneze mazingira, kwa sababu ni mtu ambaye mimi nampenda.
Yaani wewe unampendaje Ratiffah binti nani msichana wa Bushi? Umetembea na wanawake wangapi wazuri?
Ya, ni kweli kile ambacho nachokizungumza. Ratiffah ni msichana wa Bushi, lakini wengi vile ambavyo mnavyozungumza kutokana na uelewa wenu mdogo, wengi wanaamini kwamba wasichana wa Bushi huwa hawaolewi, lakini hapana. Unapozungumzia wasichana wenye nidhamu, basi wasichana wa Bushi huwa wana nidhamu sana. Lakini pia Ratiffah ni mwanamke ambaye yuko tofauti, ambaye amembadilisha Jay. Unajua mpaka sasa tunaongea na wewe. Sawa? Jay ameacha karibia mambo yote.
Wewe
Tuna muda gani sasa sijakula, sijavuta sigara, sijavuta bangi, lakini pia nafikiria kuacha pombe. Yote kwa ajili ya yeye. Na Jay huyu ni msafi zaidi ya pesa mpya. Sio yule Jay wa zamani ambao wewe ulikuwa unayemfahamu, alikuwa mchafu zaidi ya pesa mbovu. Kwa kupitia hapo, labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi nahitaji kumuoa Ratiffah. Yes.
ni mapenzi wakati mwingine anambadilisha mtu.
Sitaki kulijua hilo na yanihusu. Alafu mtoto atajwe. Chuma hiyo hapo.
Hapo ndo kukubali. Haya, ongea naye.
Yes. No? Na nini? Kuja, subiri. Simu zako zingine zinakuwa zinaogopesha. Hebu niambie, maana umeniambia nifike sana haraka iwezekanavyo. Nini tatizo mama?
Hata mimi naogopa, sielewi nifanye nini Jay.
Ratiffah, wewe unaogopa, lakini mimi pia unaniogopesha. Kwa nini unaamua kunipigia simu na kuniambia nikifike hapa? Angalikuwa kwamba unajua kabisa kwamba neno linaogopesha.
Unajua kuna tatizo nyumbani.
Usiogope, hebu niambie. Je, yuko hapa?
Mama yangu
Mama, amefanyaje mama? Amesemaje mama?
na mama na babu
Ratiffah, hebu acha kupinda pinda. Hebu nyoka basi. Kama njia ambayo inaelekea peponi.
wametafutia mume, wanataka niolewe. Mama naogopa, sijui nifanye nini mwenzio.
Kwa hiyo nao umekubali.
Sasa mimi nitafanya nini Jay? Wewe unajua kafika, mimi siwezi kuwapinga wazazi wangu, siwezi.
Kwa hiyo umesahau kila kitu kuhusu mimi. Na hutaki kujua chochote ambacho tumefanya mimi na wewe. Lakini pia umesahau ahadi zangu, si ndio? Sawa. No. Unaweza kwenda kufanya hivyo. Niache kama Jay. Mwache Jay na maisha yake. Niache mimi.
Jay. Kumwona nipende kiasi hichi. Jamani. Unajua sio mama wala babu anayeweza kutenganisha mahusiano yetu, kwa sababu moyo wangu upo kwa ajili ya Jay.
Ratiffah, hebu acha mambo basi.
Kuja unione. Utakuta nije nidondoke hapa. Alafu geuke kesi ya mauaji.
Nakupenda.
Mapenzi yangu kwako sio ya kuigiza. Mapenzi yako kwako si kwamba niishie hapa, lakini mapenzi yangu kwako ni mapenzi kutoka katika moyo. Hivyo basi, mapenzi yangu kwako kiama mpaka kiama. Please, naomba usinijie tena hivi vitu. Naomba iwe mwisho, kwa maana matatizo ya moyo wangu huwa nayajua mama. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante.
Si huyo mtu na baba yake akikutana kilugha tu. Natamani na mie kujua.
Baba, mfundishe mwanangu. Siku zote upo hapa hapa unashindwa hata kumfundisha mwanangu lugha kweli?
Na mimi nataka kujua kuongea Kiruga.
Wewe mpaka nikufundishe na ubao mimi machoni.
Turudi pale pale kwenye pointi yetu ya msingi. Baba, mimi leo nina furaha. Tena furaha yangu mimi haisemeki. Nadhani mwenyewe baba unajua. Kikubwa nilikuwa namsubiri Ratiffah arudi. Naomba umwambie mzee mwenzio.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kweli kila palipo na utamu mwenzangu ndo panapotengenezwa. Bana, hapa pana faraja ya maisha hapa. Imeletwa barua. Barua ya posa imeletwa juu yako wewe bibie. Sawa? Furahi basi.
Anachosema baba hakukosea. Ni kweli kuna barua ya uchumba hapa umeletewa. Ila naomba ujiulize mwanangu, kuna mabinti wangapi hapa mtaani? Lakini barua imeletwa kwako. Kumaanisha mwanangu, nimekulea vizuri, nimekulea kwenye maadili mema. Sawa mama? Kwa hiyo naomba uelewe kwamba kuna barua ya uchumba imeletwa kwa ajili yako. Kwa hiyo muda na saa yoyote mwanangu utaolewa. Utaenda kuanza maisha mapya ya ndoa.
Amina labi amina, Mola amekujalia akupe vitu vingi na hiki pia akatumia. Yaani lakaula. Jisikie faraja mjukuu wangu. Mbona haonyeshi kama ana huzuni? Sasa anatilia kitu gani, analia nini? Nikulongela nini? Kana muntu myago ino kumpikilila saa zose haya kuona. Kuna mnyamaza kimya. Nakuacha na mwanao kama kuangalia vizuri.
Ratiffah, namaanisha hujaridhika mwanangu.
Mimi sikuwa tayari kuwa mke wa mtu sasa hivi. Kuna mambo mengi mengi nimeyafikiria. Kuna vitu vingi nimefikiria.
Mipango mingine inapangwa ukiwa ndani ya ndoa, sawa?
Mama, kwa nini kuniambia mapema?
Unajua dhambi kubwa duniani ni dhambi gani? Kwa hiyo Ratiffah, unataka kuzini mwanangu.
Kuzini.
Naomba uolewe mwanangu. Naomba unitoe aibu yangu, sawa?
Mama, kwa ajili yako mama, nitaolewa.
Nakupenda. Asante mwanangu.
Nataka ufurahi siku zote.
Asante mwanangu, nakupenda sana.
Nakupenda mama.
Nakuahidi nitakulinda hata ukiwa ndani ya ndoa.
Asante mama.
Nakupenda sana.
Latiffah, mbona asubuhi?
Mimi nataka kuolewa.
Ratiffah, hebu acha masiara basi. Wakati mwingine jaribu kuwa serious. Unajua vitu vilivyoongea jana vinatosha. Kwa hiyo bado uamini kama nakupenda.
Si ndio?
Jay, mimi sikutanii.
Mimi nimesema natania hapa. Vile wewe ambavyo utanii na mimi vile ambavyo mimi sitanii. Sasa unahisi nitalia kama jana? Sikia nikwambie. Sikusema tulikuwa tunataka kuolewa. Ni zawadi gani nzuri ambayo unahisi kwamba itakuwa, yani itakupendeza siku ya hiyo ya ndoa yako? Ni mimi nikupatie.
Lakini Jay, mimi ninachoongea na maanisha.
Yes, hata mimi pia namaanisha. Kwani mimi nimesema simaanishi? Nimekuulizaje? Ni zawadi gani nzuri katika hii dunia ambayo unahisi wewe ukipata utapenda zaidi? Mimi nikupatie kwenye harusi, kwenye hiyo siku ya ndoa yako.
Angalia usije ukajutia ile.
Nenda kaolewe. Alafu angalia. Penda sana ubwabwa na maharage. Hakikisha kwamba wapishi ombe kuna mtu anaitwa Jay na aje kula ubwabwa na maharage, maana ndio homa yangu. Nenda unatoa ujinga wako hapa. Alafu sikia. Ukiwa unakuja nyumbani kwangu asubuhi, kuwa na point maalum. Usije kwa ajili ya hivi vikomedi komedi vyako na upuzi upuzi wako. Unanielewa vizuri? Unaweza ukanywa ngwala zako na ukaenda. Unaweza ukaenda. Yeah, unaweza ukaenda. Hata mimi baba pia. Kaolewe salama mama. Nenda kaolewe, usinitishie kuolewa. Na nimesema hata mimi bai. Lakini kuwa makini, ndoa ndoana. Ndio.
Latiffah.
Ah.
Vipi?
Huyu mwanamke yuko na matatizo gani? Siku ya nne leo kwenye simu hapatikani na mjengoni pia hataki kuja.
Mimi nafikiri tufanye utaratibu wa kwenda.
Lakini kabla tuja kwenda kwao, mimi nadhani kwamba tungeanza kufanya research kwanza, kwa sababu aliniambia kwamba anaishi na mama yake pamoja na babu yake. Kwa hiyo tukishafanya utafiti kujua jinsi gani anavyoishi au background zake, ndio twende. Tusije tukaenda kichwa kichwa tukaja kumharibia. Si unajua jinsi gani nampenda Ratiffah.
Jay, tunakula nini leo? Dokta, uwanja ni wa kwako.
Nani? Mimi nafikiria kwa sababu leo ni siku ya kula, tutulie. Tengeneza nyama ya kukaanga
Ya mbuzi, ya ng'ombe.
ya ng'ombe, alafu tengeneza na maini. Yasiwe mchuzi mwingi.
Basi chai ya rangi.
Basi ya maziwa.
Jay, umeridhika?
Atakula mama, nenda atakula tu. Hodi. Hodi.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Shikamoo mama.
Marahaba, karibuni.
Asante mama. Samani, sisi ni marafiki wa Ratiffah. Mimi naitwa Dokta wa Kuchua, yule anaitwa Jay. Mama, tumekuja kumuuliza Ratiffah, tuna siku ya nne za Ratiffah tujamuona. Tumeona si vibaya tuje kumuulizia amepatwa na nini.
Mmesema nyinyi akina nani?
Sisi marafiki wa Ratiffah mama.
Marafiki gani wa Ratiffah ambao hawana taarifa za Ratiffah?
Mama, kitu gani kimemkuta Ratiffah?
Ratiffah ameolewa leo, ana siku ya 4. Na nashangaa kuwaona nyinyi hapa leo mnakuja kuuliza taarifa za Ratiffah, wakati marafiki wote wa Ratiffah tulikuwa nao harusini.
Ratiffah ameolewa?
Ni kweli Ratiffah ameolewa.
Mama, tunaweza kupata mawasiliano yake labda?
Kiukweli tangia ameolewa Ratiffah namba yake ya simu haipatikani. Nadhani atakuwa ameenda kuanza maisha mapya ya ndoa.
Mama, kama Ratiffah ameolewa na sisi Ratiffah ni rafiki yetu, hata sisi pia tumefurahi. Dokta, tunaweza tukaenda.
Sawa mama, tumeshukuru.
Haya, asanteni. Karibuni tena.
Asante sana.
Urafiki gani wa mbuzi na majani kukaa zizi moja halafu majani yakasalimika? Na mashaka.
Mateso. Nadhani mengi nimeshakueleza toka jana kuhusu ujio wangu. Huyo unayemuona hapo pembeni ndio mke niliyekutafutia. Anaitwa Ratiffah. Huyu binti toka anazaliwa mimi namuona, anakuwa anavunja ungo, mimi niko naye. Kwa hiyo namjua tabia zake zote. Ni binti mnyenyekevu, mpole, mchapakazi na ana heshima. Ndio maana nikaona nisiangalie tu mradi nimepata mwanamke nikuletee, hapana. Nimetafuta mwanamke ambaye atakuwa mke mwema kwako.
Sawa, nimeshukuru.
Ratiffah,
Abe mama.
mume niliyekutafutia ni huyu hapa, anaitwa Mateso, ni mwanangu. Ratiffah mwanangu. Mateso nimemlea mwenyewe, namjua tabia zake, maisha yake nayajua mimi, naye pia ni mchapakazi kama wewe. Unaona, ana heshima, mpole, hapendi makelele na mtu wala hapendi ugomvi. Hivyo mimi siwezi eti nikakuchagulia tu mwanamume eti kwa vile ni mwanangu nikuletee mwanamume ambaye haeleweki. Hapana. Nimekuletea mume mwema. Vipi, mbona kama hujafurahia?
Nimefurahi mama.
Sasa basi, ninachotaka kukwambia mwanangu Ratiffah, endapo Mateso atakukorofisha, si unajua ndoa zina changamoto, mtapendana sasa hivi lakini baadaye kunakuwa na changamoto zake. Kama kutakuwa na tatizo lolote, na kuomba mwanangu, usije ukajaribu kukimbilia kwenu. Tatizo liwe kubwa liwe dogo, naomba uniletee mimi. Mimi ndio nishakuwa mama yako. Sawa mama? Nashukuru kwa hilo. Nakuja kwako Mateso mwanangu. Huyu Ratiffah sasa hivi ni mkeo. Najua tu kuna siku mtapishana viswahili. Na wewe usije ukajaribu kutoa mguu wako eti unakuja kwangu mama, sijui nini, unamwona mkwe usitaki. Kwenu kule kwa wazazi wake Ratiffah, nenda kule kawaeleze, nao watalibeba kama wazazi, watalifanyia kazi. Endapo itashindikana, basi mimi na wale tutakutana, tutalizungumza hili swala, litafikia mwafaka. Lakini usije ukakimbilia kwangu, wewe sasa hivi sio wangu. Sawa? Mmenielewa? Basi kwa kusema hayo mimi nataka niwaache. Unajua mizigo yangu iko pale nje, shapaki kila kitu, nimetoka toka jana. Mimi ndio baba, ndio mama. Nisipokuwepo mambo hayaendi. Haya, nawatakia ndoa njema, maisha mema. Mkae kwa amani, mtunzane. Haya, kwa elimu.
Kaka samahani. Unijui sikujui. Na kwamba tuheshimiane. We nini? We ni msomi gani usielewa? Na hata ufaulu umefaulu vipi ikiwa ukiambiwa kitu husikii? Sikiliza nikwambie. Sikupendi. Sijawahi kukupenda. Na wala sitofikiria kukupenda. Na huu mwili wangu uone kama kituo cha polisi. Hivi ushakuona moto unaguswa? Nakuuliza, uliona wapi moto ukaguswa? Na Laiti kama utaendelea, nitakufungulia kesi mahakamani.
Lakini mke wangu
Tusisumbuane.
Doni, tupige gambe. Pige gambe Doni.
Ila sema wewe mwanangu wewe show, hilo ndo tatizo yani. Ambayo wewezaje kabisa.
Yetu mimiminika.
Mambo.
Poa mzima.
Mzima. Uko umechelewa?
Niko poa kabisa. Tena sana. Yaani hivi nataka niondoke.
Si sister yake Doni huyo?
Wa J. J, sister kaingia.
Kwa mimi nifanyaje?
Kana bwege ile pale simuona.
Sikia mwanangu. Situfanye yetu. Cheni hizo habari. Kuleni pombe, kuleni nyama, fanyeni yenu. Acha kuingilia starehe za mtu.
Huko ulikotoka vipi?
Safi tu, hamna shida kabisa.
Nimefurahi kukuona.
Yaani mimi ndo nimefurahi zaidi yako.
Sawa, asante kwa hilo.
Na surprise.
Wacha we. Surprise.
Ndio.
Wacha nione ya namna gani.
J. Mbona sister? Natoka ila bwege yule.
Kapiga kitita kabisa, cheki sister mwanangu. Sasa natafuta kwa jasho ile je.
Oya. Jasho lenu au?
Hata kama yule mjinga mjinga atachuaje mtita kama vile pale.
Oya mwanangu, uje usinzingue mwanangu.
Ilikuwa ni yako. Tena kuwekea.
Mpenzi, huyu nani?
Mpenzi wangu, huyu nani?
Huyu nani? Nakuuliza huyu nani?
Mwenyewe namshangaa tu hapa, wala simjui.
Mpenzi wangu, mimi unashangaa.
So mimi unanijua au mimi nakujua wewe? Niache.
Dada, mbona uelewi? Amka nenda.
J. J.
Mwanangu akuchua bwana bwana bwana, unafanya vitu kama hivyo ajabu bwana, mshikaji wangu bwana.
J, tazama kule sister kule magoti ya nini? Napigaje magoti sister sasa? Napigaje magoti sister kazi tuko hapa.
Naomba unisamehe kama nimekukosea.
Sikujui, sikutambui.
Ile show nyepesi tu. Acha nikamalize mwenyewe.
Ah, twende wote.
Mizuka sipendi.
Umeshaamka, hauelewi au?
Tatizo hamna shida. Hamna hata shida.
Unapiga magoti hapa? Zai. Unamsujudia mtu? Wewe unashindwa kujitambua wewe ni nani hapa? Unashindwa kujitambua wewe ni nani na kuuliza? Wewe ni kama princess hapa. Si familia yetu ya watu wazito, familia yetu kubwa, familia yetu maarufu Walwatani hapa. Alafu kirahisi rahisi tu unakuja kumdhalilisha baba. Alafu unalia kwa ajili ya huyu.
Huyu kweli? Wewe mjinga wewe.
Wewe sio mjinga, lakini bado pia wewe sio mpumbavu. Wewe unaforce upumbavu. Tunakana wewe. Sikia. Nenda nyumbani. Sikia mwanangu. Huu ugomvi wa watoto wa kiume. Na ndio maana mimi nimemtoa sister wangu hapa. Anayemtoa kwa baba yako.
Changamka.
Wewe. Sio simu za mapenzi hizo. Chapa hapa. Dokta.
Hey.
Kula pombe, sadaka lawe mwanangu.
Pamoja JJ.
Wewe tulia dogo ya wewe. Hapa nganga.
Blue, blue, blue. Samahani bro, lakini
Vua ya chini chapo kwa haraka. Blow blow nini? Chanua, changamka. Ana uchungu maji umenunua haya. Umenunua maji haya? Sera sister yangu huyo. Boya nini? Toa na hiyo unachanga nini? Hapo usionyeshe mswaki wako cha huruma, nataka kutia makonzi bure hapa. Ndio mwanangu sio. Hapo angalia kwa akili una. Unakuwaje nguo bila kwanza kuvua viatu? Sema nini mwanangu? Unaelewa? Usinikumbushe mbali ujue. Mimi nina vitu vyangu binafsi unajua, usinikumbushe mbali ujue.
Udumu ongeza gambe.
Na vitu binafsi ujue, na vitu binafsi. Kuna zako nyeusi. Boya kaacha simu. Kula pombe mwanangu. Yes daddy. Nilistushwa na simu yako kuniambia kwamba nifike haraka sana iwezekanavyo nyumbani.
Wewe nikufanyie kitu gani ili ujue kama ni babako?
Baba, umeshanifanyia mambo mengi sana.
Ujue kuna vitu vingine unavyofanya je, mimi vinanikwaza sana. Sasa sijui inakuwaje hapa. Hebu nieleze kimetokea nini kwenye starehe zenu kati ya wewe na dadako? Kimetokea nini?
Kwa nani amekwambiaje baba?
Mimi nakuuliza wewe, naona niuliza mimi. Unakwenda kumfanyia fujo dada yako. Yaani unamuingilia zile starehe zake. Unamtaka. Unamtaka? Kwa nini bwana? Unakuwa na tabia za kishenzi kabisa. Tabia za aibu. Unampiga mbele za watu, unamnyang'anya pesa zake, unamfanyia mambo ya ajabu kabisa. Ndio utuo. Nini unafanya wewe? Kosa langu mimi kutoa pesa. Na hapa pesa nyinyi watoto wangu mwende mkastarehe. Kuna kosa? Sasa imefikia mahala pesa zangu mimi natoa, unamnyanyasa dada yako. Huyu mtu hawa kwa jinsia ya kike. Hana haki. Hana haki ya kuishi. Sijapenda. Umenikera na leo sijui kama tutashinda salama. Humu ndani wewe na mimi leo hatuangaliani. Hatuangaliani, niko tayari hata tuuane wewe na mimi. Unaniletea ushenzi wa nini? Kwa nini unaniletea ushenzi?
Acha kupeleka hasira mbele pasipo kujua jambo ambalo limetokea.
Imebidi.
Unajua shilingi iko na pande mbili. Ukishaangalia bichwa, lakini pia lazima uangalie na fish.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Safi. Iko hivi. Mimi nilikuwa na washikaji zangu maeneo fulani pale pub.
Tunagonga vitu vyetu kama ilivyokuwa ada yangu. Mimi nazingatia sana wana yani. Tuko tunapiga zetu mitungi nini, dakika sifuri namuona sister, sio mimi nimemuona wanangu, namuona sister anaingia maeneo na yeye akiwa anafanya mambo yake. Kumbe pale kuna mtu alimfuata, wakawa wamekaa wanafanya mambo yao. Wanangu wananiambia, wewe mwanangu, sister yule pale nini, twende tukamfanyie mazingira na nini, haiwezekani yule dogo atuletee dharau. Nikamwambia hapana, maisha yaendi hivyo. Yule ana mambo yake na sisi pia tuna mambo yetu. Kwani kuna hela imeisha bia hapa haijaisha. Nani anazingatia sigara nini, maganja fresh, kila kitu kiko sawa. Washikaji wakasema poa. Wakatulia. Dakika sifuri wanamwona dada anaingia mfukoni, anatoa kaki. Huwezi kuamini mshua, kwenye kaki kuna keshi. Sister na mkeshi yule mwamba mizigo yani. Lakini pia mimi sikujali kwa sababu yeye ana mambo yake na sisi tuko na mambo yetu. Lakini kitu kilichoniuma mimi mpaka hayo yote yanakuja kutokea baba, huwezi kuamini. Yule mwamba alikuwa na demu wake, yani alikuwa na shi wake mwingine tofauti na sister wangu. Dakika sifuri yule demu amekuja, sio kwanza kumwashia moto sister. Kilichoniuma zaidi sasa, japo dada akatoa mizigo, yani yule mwamba bado akamkataa tena huyo hapa, akarudi kwa mtu wake. Kwa maana ninapokupanga baba, yani huyu kichumio. Yani huyu kichumio anachumiwa hela, alafu ile mizigo anayepata mwamba anaenda kustarehe na watu wengine. Ile kitendo baba kiliniuma sana. Kwa sababu gani unajua? Unajua baba unafanya kazi ngumu sana. Alafu pesa unapoipata inakuwa inauma yani. Kama unawe kama ni mhujumu uchumi ule mshikaji. Unajua kitu gani nilichokifanya? Baada ya kuona yale mazingira, mimi nikafika mpaka maeneo ya tukio. Nilichokifanya sikuuliza. Baba mimi nilipiga. Huyu anaanza kuleta zake shobo, miayusho, sijui muache msamehe na nini, mimi nikaona sio kweli. Nikamtia vibao vyangu viwili, nikamwambia sepa nyumbani. Alafu yule mwamba mimi nikamaliza naye, baba nimetoa ndula, nimetoa jinzi, ninapokupanga mpaka t-shirt, akabakisha boxer. Nikataka nimtoe na boxer. Kama wewe Simba mkubwa uko hapa haupo. Mimi niko kwenye mawindo Simba mtoto. Sasa katika mawindo kuna mtu kajichanganya, alafu yule hapa ndo anatengeneza mazingira yao. Mimi nafanya. Mimi nimewajibika baba, mimi nimepokea vichwa nimekula zote. Huyu nikamtia vibao kama viwili nikamtuliza. Ndio anarudi analia na kuletea simulizi yako unajua.
Eti maneno anasema kakako sahihi?
Hapana baba, ni ya uongo.
Anakuongopea huyu. Ifikie mahala tusidekeane kipumbavu. Ifikie mahala usijidekeze kipumbavu. Mwanangu, mimi napoteza pesa ngapi kwako? Hivi umekataa chuo kwa hilo? Haya, kama uongo, hii michanga ya nini? Huu nini? Huu sio mchanga huu. Wewe una aibu. Una aibu. Unampigia magoti mwanamume. Hii wewe. Umekataa chuo ufanye uhawayani wako. Unajua mimi pesa napata wapi babako? Nawapa pesa. Sio kwamba sina kazi nazo. Nawapa pesa kwa sababu nyinyi ni watoto wangu. Ni wajibu wangu kuwapa starehe nyinyi. Basi pesa ninazotoa mimi ndio iwe fimbo ya kunipigia mimi. Iwe balaa kweli. Kwa macho yako hayo unavyoyaona na jinsi ulivyo, wewe umefanya vitendo hivyo. Wewe unaumwa? Unaumwa nini wewe? Yaani ujisikii raha mpaka umnunue mwanamume, si ndio? Ujisikii raha mpaka umnunue mwanamume? Mwanzo na mwisho leo na hapa mbele ya macho yangu. Ndio, toka! Toka! Toka yako! Toka! Wewe pumbavu wewe. Shenzi mkubwa wewe.
Alafu wewe
Uko sahihi.
ndio baba.
Huyo amefanya hivi vitendo. Tena ulipofikia padogo sana. Huyu ni takarudi na damu leo. Anampiga goti mwanamume. Huyu kama na sasa ninachosema kitu kimoja. Dili na huyu alompiga magoti. Ukishajua wapi anakaa, location zake niambie mimi nikamshughulikie mwenyewe kwa mkono wangu.
Baba, nitafanya hivyo.
Asante sana. Hongera sana. Safi sana.
Yes dad.
Wewe ni simba. Simba.
Na wewe?
Simba.
Leo sweetie.
Babu vipi? Huna haya? Hivi kwa nini unaninyima amani? Yaani kila ukija humu ndani kunakuwa kwa moto, hapakaliki. Kwani huwezi ukamwona mtu kakaa katulia na ukamwacha? Kwa nini hutaki niishi kwa amani humu ndani? Kwa nini unanikelakela?
Shida nini?
Hapo hapo mimi sio mkeo. Isije ikafikia stage mimi nikachukua kisu nikakuchoma nacho. Na yani nitakuwekea hata sumu. Maana jinsi ninavyokuchukia wewe mwanaume. Wewe nisije mwisho wa siku nikaja nikafia jela. Yaani niache kama nilivyo. Nataka niishi kwa amani, unaipenda, nipe talaka niondoke. Na usiponipa talaka yangu, nitajua pa kwenda. Kwa sababu siwezi kukaa nyumba ambayo sina amani.
Latifa, saizi nimepita dining sijakuta chakula, jikoni napo sijakuta chakula. Vipi, chakula kipo? Unajua mtu anapokuwa anauliza kitu ni kwamba anahitaji kufahamu. Unaweza ukanieleza labda kama unajisikia vibaya nikupeleke hospitali au kuna wageni wamekuja leo hapa. Kazi inaendaje?
Kazi inaenda vizuri. Kutokana kwa sasa hivi tuna wengi sana wateja kwenye kampuni yetu, kwa sababu wanapenda sana huduma zetu tunazozitoa. Kingine Mateso, wateja wanalalamika sana kwamba kampuni yetu inatoa kiwango kidogo sana cha pesa. Kwa hivyo nilikuwa naomba hili swala ukae na bodi muweze kuongea ili mjue mnalikava vipi, kwa sababu wateja tutawapoteza. Na pia tuna wateja wazuri sana,
Yeah.
si wasumbufu kwenye kulipa. Ndio maana nasema kampuni yetu kwa sasa itazidi kupanda juu kwa kiwango kikubwa kutokana tuna wateja wazuri.
Yeah, basi kuwaza kwa sababu siku zijazo mbele tutakuwa na kikao, hivyo hili nitaliwasilisha, then litawekwa sawa hapo na mwingine ataenda vizuri, basi kuwaza katika hilo. Right?
Alafu Mateso, mbona nakuona siku hizi kama uko na furaha?
Hapana, ni kawaida ujue. Kwanza fahamu kabisa kwamba siku hazifanani, na kama siku hazifanani hivyo hivyo kwa binadamu kwamba sio kila siku utakuwa na furaha. Kuna kipindi utakuwa na mawazo, utawaza hili, utawaza lile. Kwa hiyo hupaswi kuwaza katika hilo.
Sawa, ila leo naweza nikakutoa lunch.
Hapana. Nikitoka hapo ofisini kuna shughuli nitaenda kuzifanya, kwenda kwa niko busy sana, nimebanana. Sitoweza.
Sawa, ila mimi nilipenda iwe hivyo, ila kama imeshindikana basi utatokea tu muda mwingine. Vipi, nimechelewa Mateso?
Hapana, kawaida tu.
Nimekaribia.
Nzuri. Nikuhudumia sijui kinywaji gani?
Hapana, kwa sasa hivi sitaki kutumia kinywaji chochote. Nikihitaji nitakuita.
Sawa, karibu.
Niambie, maana nina kiu na maongezi ulioniitia.
Unajua Rozi, na imani inaweza ikawa ni mara ya kwanza kabisa tumekaa watu wawili tukarelax tukapata mazungumzo mawili matatu hapa, si ndio? Kuna jambo nahitaji tuzungumze, huenda labda mwenzangu ukawa na idea tukashare. Kuna mahusiano gani hapa katikati kati ya jina na maisha ya mtu binafsi? Na nikimaanisha kwa mfano labda unakuta mtu anaitwa Furaha, si ndio? Inakuwa ina maana kwamba yule anakuwa na furaha mwanzo mwisho.
Unasikia Mateso, yaani kama kule kwetu kijijini kulikuwa kuna mtu anaitwa Furaha. Lakini jina lake la Furaha haliendani na maisha yake. Jina na maisha yake ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo maisha ya mtu hawezi akaendana na jina.
Okay.
Ndio hivyo. Ehe. Niambie sasa ulichoniitia, maana kama nilivyokuambia mwanzo, yani nina kiu nayo maongezi.
Hapana Rose, unajua jambo langu kubwa lilikuwa ni hilo, sikuwa na jambo jingine lolote.
Yaani unamaanisha nini kwamba ulikuwa una jambo lingine ulioniitia?
Sikuwa na jambo lingine lolote kubwa zaidi ya hilo. Umeona? Labda tu kama unaweza ukaagiza kinywaji tukaweza kujumuika wote pamoja, then baadaye tuondoke.
Hivi Mateso, una akili kweli wewe? Unaona mimi hapa kuja kunywa vinywaji? Yaani katika watu ambao hawana akili wa kwanza ni wewe Mateso. Mateso huna akili. Mimi nikajua unanitia kitu cha maana, unakuja kunieleza ujinga.
Kwani Rose kuna tatizo gani hapo?
Ulijua tatizo? Eh? Nakuuliza, ulijua tatizo? Kwa hapo unaona ni sawa tu. Mimi nimekuja hapa, nimekuja kujikalisha, kuja kuuza sura, si ndio? Yaani katika watu mamburula wewe ni namba moja. Yaani mimi ningejua hapa nisingekuja kama unanieleza mada zako za kijinga hizo zisizokuwa na maana yoyote. Mimi nikajua ni msomi. Unaongea mambo ya kisomi, mambo ya maana. Na unanieleza ujinga mimi. Siku nyingine kama huna mada ya muhimu ya kuniitia mimi.
Karibu. Ingia ndani, mlango uko wazi.
Shikamoo.
Mara babaye.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Jambo, habari?
Fresh.
Samahani, nimekuja kumuuliza Jay, sijui nimemkuta.
Kisha uliza je, mwelekezeni alipo.
Ina maana tunamuongezea mke wa pili?
Kwani shida iko wapi? Hawa ni makahaba, anakuja hapa anachota hela wanaondoka. Kuna tatizo? Makahaba. Kuna shida, wako foleni hawa, wanatafuta maisha yao.
Haya, wewe mwisho Jay alipo.
Unapita hivi. Mlango wa mwisho ndo kuna chumba cha Brother J.
Baba, mama, jana nichanganya, simuelewi.
Anakuchanganya vipi? Anakuchanganya vipi? Tatizo nini?
Baba, huyu nani?
Unamshangaa wakati huyu kahaba mwenzio? Mmekuja hapa mnachota hela, mnakwenda mnaendelea maisha anakwenda tu. Nyie makahaba.
Hey! Utambu! Umenata kwenye shati umekataa kutoka babu.
Hela hizi watakuja kwa watu vibuge.
Hicho ndio kilichobakia.
Ratiffah.
Jay.
Yeah. Che.
Hapana mama, naomba mniwe radhi. Naomba mniwe radhi sana, ni kweli namtafuta Jay, lakini sio huyu.
No. Ratiffah. We Ratiffah.
Fadhili kumwingilia mwanamke.
Je. Vipi? Pole.
Mimi sipo sawa.
Hauko sawa kivipi?
Yule binti aliyotoka hapa ndio Ratiffah ambaye nilikuwa nawaelezea kila siku. Na kwa jinsi nilivyoona yale mazingira, hamkumjibu vizuri kwa sababu mimi nawajua vizuri sana nyinyi.
Sisi yule hatumfahamu. Wewe ulituelekeza tu, lakini hatumfahamu kama yule ndo Ratiffah. Lakini pamoja na hayo yote mwanangu, katika ufahamisho wako ulisema kwamba huyu Ratiffah ana mume wake. Sasa wewe unamfuatiliaje mtu mwenye mume wake? Yuko kwenye ndoa yule.
Ratiffah mimi ndo maisha yangu. Lakini pia Ratiffah mimi ndio moyo wangu. Ratiffah sio mwanamke kama walivyo wanawake. Ratiffah tofauti na wanawake wote ambao unawafahamu. Ratiffah mimi ni kama moyo wangu. Yaani kumkosa Ratiffah ni sawa na kuikosa maisha yangu, kuikosa pumzi yangu, kuukosa moyo wangu baba.
Haya mume wangu, sasa tunafanyaje?
Ah, mke wangu, achana naye yule. Tufanyeje? Ratiffah alisema yeye mwenyewe kwamba ni mke wa mtu, yuko kwenye ndoa. Yaani sisi tuharibu vichwa vyetu kwa mke wa mtu Eh?
Hapo sasa.
Achana naye, tuangalie maisha yetu.
Haya, sawa mume wangu.
Kwanza kabisa msamehe mama yangu mzazi Na pili, nisamehe familia yako pia, alafu nisamehe na mimi. Je, ya jambo?
Bana, usinisifie sana. Mimi naona aibu. Nimekumisi, yaani nimekumisi sana. Natamani kulala kwenye kifua chako. Natamani kubusu lipsi zako. Pia macho yako mazuri yakiniangalia. Nakupenda baba. Nakupenda. Nakupenda tena, nakupenda sana, tena zaidi ya sana. Hapa nilipo najiona nipo kama motoni. Natamani kuwa kwenye pepo yako. Napoona jahanamu hapana. Sawa, najijua kama mimi ni malkia wako. Nawe ni mfalme wangu bwana. Aha, natamani tuende zetu mbali mbali mbali, tupae kama ndege, kusiwe na watu wanatuonea husda. Bana, macho yangu ni yako, pia mimi ni mali yako. Hakuna mtu anaweza kunisogelea na kunigusa, ni wewe tu. Hakika wewe ni chaguo la moyo wangu. Sijakosea kukupenda siku zote. Kiss you. Jay, hakika wewe ni mwanaume ninayekupenda. Siwezi kuacha kukupenda na siwezi kuja kesho kutwa, ni mbali sana. Na kufanyia surprise. Nitakuja kesho. Ukiniona najua utafurahi sana. Utanikumbatia, utanibusu hapa hapa. Jay, I love you. Nakupenda Jay.
Ratiffah, wewe ni msichana mzuri sana. Na uzuri wako unaonekana pale unapotabasamu. Jana ndio siku pekee ambayo mimi nimeuona uzuri wako rasmi. Pia na ndio siku ambayo nimemfahamu Jay. Wanaume tumeumbwa kuwapa wanawake furaha. Nami niko hapo kuthibitishia hilo, kukufanya uwe na furaha kama ambavyo umeingia ndani ya mazingira ukayakuta nimeandaa. Lakini Ratiffah, tumegombana sana Umefikia hatua ya kunitishia kunichoma kisu na kunitilia sumu kwenye chakula. Ikiwezekana mimi nife nawe pia ufe. Kwa kitu ambacho ulikuwa ukipigania nikupatie, na mimi nilikuwa mgumu kukitoa, lakini saizi hapa, kwa sababu ndio siku yako ya furaha, naomba nikupatie. Mbele yako hapo kuna bahasha, ndani yake kuna talaka yako.